Bwana Lete Mzungu, tuko poa. Karibu sana tena Zanzibar.
Bana, tumepoa, tuko kamili gado na tumewasili tena kwenye fainali. Kwa hiyo tumeshawasili, tageti zetu sisi tumekuja tena kwenye fainali, nia yetu na Azamu tuchukue kombe turudi nalo nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga, timu iko vizuri. Unajua ni aibu kama Simba msimu huu ina kombe moja tu, sababu tuna ngao ya hisani moja tu. Sasa kwa katika timu ya Simba ilivyokuwa kubwa kuwa na kombe hilo hilo, na sasa hivi tunapigania kombe la ligi kuu, ni aibu. Hatuna uhakika kama kombe la ligi kuu tutalipata. Kwa hiyo lazima tupiganie hili tuliokuja kugombania Zanzibar, angalau tufute machozi, nafikiri tutarudi nalo.
Sasa ni huo uwezo wa kulichukua ile kombe unauona mbele ya kikosi cha Azam ambacho kimeshiba wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu?
Mechi ni ngumu, Azam na Simba wanajuana, tushacheza dabi nyingi, kwa hiyo tunajuana uwezo wetu. Nafikiri Simba kwa sasa hivi haitaki tena kupoteza wala kutoa suluhu, yani tuna imani na wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo watajitahidi, kocha kishawasema sana, viongozi wamezungumza, wajitahidi angalau kidogo Simba tutoe kimasomaso. Tushakosa kombe la Mapinduzi huku huku. Kwa hiyo tuna imani na wachezaji wetu, wametuahidi watacheza mpira na kombe tutarudi nalo.
Mara ya mwisho, fainali ya mwisho kucheza hapa ilikuwa ni ya Mapinduzi, mkiwa na matumaini makubwa mkapoteza. Leo hamuoni kama mzimu unaweza kuwarudia tena?
Matumaini makubwa kila tunapocheza, lakini tunapocheza inatokana na performance ya wachezaji wetu. Huwa wanabadilika badilika kama kinyonga, siku hii wanakupa hichi, siku hii wanakupa hichi. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wetu wajitahidi na wacheze mpira, watumikie nembo ya Simba Sports Club. Sio mchezaji kila yeye anajichezea tu anavyojua yeye. Wanachama Simba Sports Club, viongozi wote wanapigania nembo ya Simba. Kwa nini wewe mchezaji usipiganie nembo ya Simba? Unacheza unavyojua wewe, tofauti anaofundisha mwalimu. Kwa hiyo tunaomba kidogo watutoe kimasomaso kombe hili la Zanzibar. Wachezaji wetu wamekuwa wengi hawajitumi. Yaani mradi Mungu nisaidie. Kwa hiyo hilo sisi kama wana Simba Sports Club tunasafiri kwa gharama zetu, tunakuja, tunafuata timu, tunawaomba kidogo watutoe kimasomaso turudi na kombe da.
Mnahitaji kombe kama hili, lakini pia limetanguliwa na taarifa za kocha wenu pengine kuachana na timu mwishoni mwa msimu. Hamuingii kama wanyonge kwenye huu mchezo?
Hatuingii kama wanyonge, sababu taarifa za kocha tumeziona na tunazitambua.
Kwenye hizo taarifa.
Kwa mimi binafsi, huu ni uongozi, watajua kama kocha aondoke au abaki. Hata akiondoka atakuja kocha mwingine, sababu kocha anaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Sasa sijui huyu kafukuzwa au kaomba mwenyewe aondoke. Kwa hiyo akiondoka heri, akibakia heri. Sisi tunachoangalia performance ya timu yetu. Akija mwingine anaweza labda akatufikisha sehemu ya Simba inapotaka. Pasi moja moja nyingi zetu tulizozoea hasa hivi hakuna. Tukajua Benchikha atakuja kutuvusha kwenye makombe ya ni sifuri. Kwa hiyo akiondoka sawa, akibaki sawa, lakini mimi kwa imani yangu alivyoomba aondoke, mimi sawa tu.
Kwamba amekwisha omba kumbe kuondoka eh?
Ndio tunavyosikia kama kaomba kuondoka. Kwa hiyo kama kaomba kuondoka, mimi kwangu mimi kama mshabiki hatujapata hata kombe moja ni ngao hisani. Sasa mimi naona yeye aondoke tu.
Kama kaomba.
Kama kaomba.
Kama kaomba. Kama viongozi watambakiza mbakize.
Lakini huoni kwamba pengine anakwamishwa na uwepo wa kikosi hichi ambacho wengi wanasema kwamba hakikidhi mahitaji ya mnyama Lunyasi?
Kikosi hichi kakikuta na kuna wachezaji wengine hajawakuta, kaongezewa na alikuwa anawatumia. Yeye mwenyewe ndo kashindwa kwamba lengo lake la kufikia ni wapi. Unajua makocha wenzetu kutoka Arabuni wanataka fulu nondo. Sasa kaja kakuta Tanzania sisi bajeti yetu ya wachezaji wetu kama unavyojua. Kwa hiyo yeye kashindwa mwenyewe kuwapa Simba vikombe, kuwavusha kwenye nani. Kwa hiyo kama kaomba kuondoka, mimi naona hiyo sijui mimi na mke wangu anaumwa sijui nini ni sababu. Lakini kama kaomba kuondoka, kama mimi nasema alhamdulillah.
Kwenye mechi hii ya leo pengine akakosekana Mwamba Lusaka kutokana na majeraha, lakini pia Henock Inonga bado hajarecover. Kwa upande wako wewe una nini cha kuzungumza juu ya hili?
Mimi namwambia kocha, wapo wachezaji wadogo wadogo wa Simba Sports Club, asitegemee tu wachezaji kutoka nje. Wachezaji wazao wapo, awape nafasi, na leo wakina Shashambi wapo, atawapa matokeo. Wasing'ang'anie wale wale tu, kila kikosi hichi wale, ukicheza na Yanga wale, ukicheza na Al Ahly wale, abadilishe. Wako wakina Shashambi, wako vijana wadogo, wakina kazi, awape nafasi wacheze. Tutapata nafasi tu, sababu Azam wanataka uweke watu wa kuwakimbiza. Ukiwawekea wale wachezaji wetu ambao ndo wanajisukuma sukuma, tutafungwa hapa. Aweke watoto wacheze mpira, tutapata matokeo, tutarudi na kombe.
Ni kweli Azam ambayo haina Dube inawapa amani pale ambapo mnacheza na Azam siku kama ya leo?
Azam ni timu nzuri, hata kama Dube hayupo, lakini wachezaji waliokuwepo wana quality. Kwa hiyo sio kuwadharau, mechi ni ngumu, lakini tushacheza nao, hata Dube alikuwepo hajakuwepo. Sisi leo tutasema Azam tutawakabili, tushawafahamu na ubora wao, na sisi kidogo kocha abadilishe watoto wa kazi, tutawafunga.
Au muhofii mtu kama Faisali?
Hapana, Faisali tunamjua toka yuko Yanga mpaka sasa hivi yuko Azam, hatusumbui. Yeye anajua kwamba anakutana na Simba, Simba kina nani, atacheza mpira wake na Simba atacheza mpira wake. Tunaomba tu wachezaji wapiganie nembo ya Simba, wajitume, tutapata matokeo.
Yapo yani, inawezekana.
Inawezekana. Wachezaji wakijituma inawezekana. Wachezaji wasipojituma haiwezekani.
Tumalize, kuna namna matokeo ambayo watayapata watani wenu kwenye mchezo wao wa ligi leo yanaweza kuwaongezea kitu kwenye fainali yenu? Wao wanaanza, nyewe mnamalizia siku.
Adui yako muombe njaa. Siku zote sisi tumeachwa na wenzetu karibuni pointi 7. Kwa hiyo hata mchezo wao wa leo naye akipoteza hata akitoa suluhu, sisi tunasema kumbe inawezekana hata kufika nafasi ya pili au kuchukua ubingwa. Kwa hiyo adui yako muombe njaa, atavyoshinda akifungwa sitafurahi.
Kombe ile mkichukua linawatosha?
Halitutoshi kwa target ya Simba Sports Club, tutachukua tu mradi kujiongezea, sababu huku tuna kombe tuliopata la Ngao Hisani. Kwa hiyo litatuongezea idadi ya goli, lakini mengi tushayakosa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Nilikuwa